Cha msingi nataka kukieleza katika masala haya ni kwamba dini hii ya Kiislamu imesimama kwa elimu, watu kusoma, na kusoma ndo huku, kama watu wenyewe wanavyosema, shughuli ni watu na watu ndio sisi. Sasa kusoma ndo huku, kwamba watu wawe wanasoma, wakimaliza kitabu hiki wanaingia kitabu kingine, wakimaliza kitabu hiki wanaingia kitabu kingine. Hii ndiyo manhaji salaf, kwamba salaf wanakipa upaumbele sana suala la elimu. Kwa hiyo natoa nasaha kwa ndugu zangu wote wajitahidi kusoma, yani kwa maana kusoma kitabu baada ya kitabu. Watu wasidanganywe danganywe sana na hivi mitandao, kwamba mtu anaperuzi hili jambo hili liko ngoja pa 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 pa, anaona kauli zote zimekuja hapa, mmeziona hizi. Wasome watu kitabu baada ya kitabu. Hii ndio manhaji salaf. Na vile vile ni kwamba tunatoa nasaha watu wasidanganyike na wale watu ambao mpaka itokezee jambo ndio hey. Sio kama alisema hivi mbele darasa hivi, akusanye kamera zote zimzunguke. Nasema Allah, alafu hapo hapo zote, yani on the spot zisharuka katika media zote, sio TikTok, sio Instagram, si wapi si wapi, unamuona shaka. Ni kwamba watu wasome, watu wasomeshe watu. Mambo ya kukimbilia kwenye mitandao haya yana faida gani? Kaa somesha chini watu kitabu baada ya kitabu, kitabu baada ya kitabu, kitabu baada ya kitabu. Hiyo ndio manhaji salafu saleh. Lakini watu wengi leo wanababaika na kuwaona watu katika mitandao tu. Ukimuuliza huyo mtu, eh bwana, huyu ana wanafunzi wangapi? Hana. Lakini huyo huyo ndio mhadhiri wa kimataifa. Tuacheni jamani, hii dini tusifanyieni ile suala la istihzai, ikawa kama mtu ana interest fulani katika mambo yake. Almuhimu ni tumemaliza kitabu hiki. Kitabu kinachofuatia kinaitwa Ash-Shamailul Muhammadiyya, tukieleza katika darasa lililopita. Kwa hiyo Jumamosi ijayo tutaanza kitabu kinaitwa Ash-Shamailu Al-Muhammadiyya cha Abu Isa Imam Tirmidhi. Kitabu hiki kinapatikaniwa katika maduka ya vitabu Kariakoo. Bei ya jumla wanauza shilingi 8,000 nafikiri kuanzia pisi 5, 10 na kuendelea. Ama rejareja wanauza shilingi 9,000 katika maktaba, yani bookshop ya ndugu yetu anaitwa Abu Suhail. Ukienda kwa Abu Suhail ukimwambia nataka kitabu Ash-Shamail al-Muhammadiyya, basi atakutolea kitabu hicho kwa bei hiyo. Kwa hiyo juma lijalo tutaanza na kitabu hiki. Allahu alam, Allah ndiye mjuzi. Naam, tutaendelea inshallah kesho na tafsiri al-Karim.